Nabii ni mtu mwenye maelezo ya kutosha kuhusiana na ulimwengu wa mwili kupitia ulimwengu wa roho. Nabii ni zaidi ya msoma nyota. Nabii ni zaidi ya mpiga bao. Yuko chini mamlaka isiyotegemea karata za tarot. Yupo chini ya mamlaka isiyotegemea kusoma viganja. Yupo chini ya mamlaka isiyotegemea mabadiliko ya mwezi na nyota ndio akujua wewe ni nani. Kitu kikubwa zaidi kwenye unabii ambacho nabii anakitumia kama silaha namba moja ni maelezo na namna ya kuyawasilisha yale maelezo. Unabii wowote usipopambanuliwa kwenye maelezo unageuka kuwa uangamivu. Yani prophecy without information is destruction. Kwa hiyo ukiwahi kukutana na mtu ambaye anadai kwamba ni nabii akakwambia kitu alafu hataki kukupa ufafanuzi wa kile kitu, hataki kukupa sababu ya kile kitu, jua kabisa huyu sio mtu anayetengeneza, ni mtu anayeharibu. Na hii ndio maana manabii fake hulipa watu ili kupata maelezo na taarifa kwao. Kitabu cha Isaya mlango wa 8 mstari wa 19, usiwaendee wanaopiga ramli wala wenye pepo utambuzi. Nisikilize, kutaka kujua maelezo yako ambayo wewe mwenyewe unayajua kama jina la babako na matendo yako, hilo sio suluhisho. Nabii sahihi hakupi maelezo tu, ila anakupa na nguvu ya kukusaidia dhidi ya yale maelezo aliyokupa. Watu wengi wananiuliza sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba to be a prophet, nini kinaniwezesha mimi ama kinamwezesha mtu yote mwenye uwezo wa kutabiri ama kuona mambo ya rohoni kabla hayajatokea? Nini kinachomwezesha mtu kwa ukubwa? Leo nitakujibu hapa rafiki yangu. Kitu cha kwanza kabisa kinachomsaidia prophet kuona na kupambanua mambo ya rohoni, akili yako iwe na nuru. Unajua kwenye ubize unaojitetea nao unapumbaza akili zetu, tunakosa muda wa kumeditate kwenye neno la Mungu na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hiyo inatupumbaza akili, akili zinakuwa na giza na sio nuru. Mtu mwenye macho akiwa gizani hana tofauti na kipofu. Ni uwezo wa kuitikia sauti na njia zake. Siku zote Biblia inasema kila sauti ina maana yake na hakuna sauti isiyo na maana. Sasa kama kila sauti ina maana, maana yake kila sauti ina namna ya uitikiaji wake. Samuel kwenye Bible aliitwa na Jehova usiku, lakini hakuweza kumuitikia. Maana yake Samuel alikuwa na masikio ya kusikia, lakini uwezo wa kumuitikia hakuwa nao. Sasa ipo hivi, watu wengi mna uwezo wa kusikia, lakini uwezo wa kuitika, uwezo wa kurespond juu ya zile sauti za kiroho hamna. Nilihisi kuna kitu kibaya kinataka kutokea, fika ishia hapo. Hujui kwamba huu ni ujumbe Mungu anazungumza na wewe na wewe haufahamu. Na kuna watu wengi mpo hapa mnaangalia clip hii, Mungu amewaita lakini hamjajua uitikaji. Na bahati mbaya hata wachungaji wengi waliopo makanisani nao bado hawajajua njia sahihi za kumwitikia Mungu. Kama viongozi wenu hawajajua njia sahihi, unategemea wewe mfuasi utajua? Kuwa makini sana na kiongozi anayekuongoza katika ulimwengu wa roho. Ni bora ukosee kuchagua kiongozi anayekuongoza kwenye ulimwengu wa mwili kuliko kukosea kuchagua kiongozi anayekuongoza kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu mnatafuta kuwa na ufahamu wa rohoni, kuwa na macho ya rohoni, kuwa na uwezo wa kuwasoma watu, kuwa na uwezo wa kujua mambo kabla hayajatokea, lakini hampati. Hii ni kwa sababu hivi, iko hivi, ukitaka kuwa daktari hauendi kwa madaktari pale Muhimbili alafu upige magoti wakuwekee mikono kwamba kuanzia sasa we ni daktari, tena daktari bingwa, alafu kinyanyuka unaenda nyumbani ukiwa tayari ni daktari. Hapana, unatakiwa kuingia darasani, kuingia kujifunza kuanzia A mpaka Z. Na ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu wa roho. If you wanted to be a prophet, lazima uwe na kiongozi sahihi ambaye atakuweka chini, hata kuwekea mikono ili uwe prophet. Atakufundisha njia na miongozo itakayokugeuza kuwa prophet. Hususan sio prophet tu, bali prophet mwenye hekima, bali prophet mwenye busara. Kuwa makini sana.
Unajua kwa nini unaomba karama ya kuona rohoni lakini hupati? Hii ni kwa sababu, nisikilize, huenda ikabadilisha maombi yako. Jambo la kwanza, Mungu huwa hampi mtu kitu asichoweza kukimanage, kitu asichoweza kukiongoza. Kuna watu mnaenda mpaka mlimani kufunga na kuomba mkidhani kwamba kule mlimani ndio mnaenda kupata uwezo wa kuona rohoni, lakini si uhalisia. Kile mnachokitafuta hakipo mlimani, kipo ndani yenu. Punde ulipoamini umekwisha kupokea kipawa hichi. Najua huenda hujanielewa. Iko hivi, kumwamini Mungu na kuokoka ni nini? Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Kiumbe hai sifa zake ni zipi? Kusogea, kukua na kuongezeka. Unazaliwaje? Ni kwenye ulimwengu wa roho. Mtoto anayezaliwa ana masikio, ana macho, ana ufahamu, na kadri anavyokomaa anakuwa na ufahamu maradufu wa kupambanua, isipokuwa ni mlemavu. Nawe kama umezaliwa rohoni, means una masikio na macho na ufahamu. Kwa nini huoni mambo ya rohoni? Kwa nini husikii sauti ya Mungu? Ni ulemavu wa kiroho, mbegu imeharibika.